Nataka kusema hivi. Juzi tuliona tulitumiwa goons hapa kutupiga. Na sisi kama watu wa Ali Hassan Joho hatutishiki, hatubabaiki na wala haturudi nyuma. Haturudi nyuma hata kidogo.
Na tung'ekenyeke.
Watu wanasema, watu wanauliza eti Joho alikuwa wapi wakati wa maandamano? Wacha niwaelezee. Wakati wa maandamano Gavana Ali Joho, Hassan Joho alifanyiwa operation ng'ambo. Alifanyiwa operation Ndio maana hakuwa wakati wa maandamano, lakini alichangia pakubwa sana wakati wa maandamano.
kwa kitovu.
Gari ambayo His Excellency Raila Amolo Odinga alikuwa akitumia ile ya bulletproof ni gari ya Ali Hassan Joho.
Uongo hiyo, uongo hiyo.
Na ile marisasi.
Uongo hiyo.
Na ile marisasi.
Oya, kidogo, nyamaza kidogo, kidogo. Oya, oya, kama tunataka huyu jamaa kila mtu aongee hapa. Basi mtu akimaliza usiongee, kila mtu anyamaze bwana.
Sawa. Sasa mkisema uongo tutaendelea na uongo.
Sasa
endelea na uongo. Si mtaingia kwa kulola pia
hiyo ndio ilikuwa mchango.
Tafadhali endeleeni na uongo.
Hiyo ndio ilikuwa mchango ya Gavana Ali Hassan Joho. Hivi sasa hii tuliona ile gari jinsi ilivyopigwa marisasi.
Ikaingia.
Hivi sasa hii tusingekuwa na Raila Odinga sasa hii. Sasa tuambieni, Oparanya alichangia nini wakati wa maandamano?
Hakuna.
Opiyo Wandayi alichangia nini wakati wa maandamano? Hao ni wale watu ambao kama Raila hayuko hawa wako. Hawana mchango yoyote katika ODM. Ile fedha ambayo Joho amechangia ndani ya ODM ukitandika hapa Jacaranda inafika USA.
Ai,
Inafika USA. Ile fedha, ile pesa Joho ametumia kuhakikisha kwamba ODM iko imara, iko juu.
Ngapi?
Ukianza kuzitandika hapa zinafika USA.
Ngapi hizo kaka?
Nikimalizia, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, omba msamaha hadharani mchana peupe. Jinsi ulivyomtukana Mama Ngina na Uhuru Kenyatta, hivyo hivyo njoo mchana omba msamaha. Si wewe wajifanya wewe ni mwanamume, wewe ndo wajua kutuma watu wa tear gas hapa kutupiga tear gas. Kumbe kuna watu unaogopa, unaenda kuomba msamaha na lugha ya nyumbani. Na nikimalizia, watu wengine wanasema hivi, watu wengine wanasema hivi eti Raila Odinga akianguka tutafanya maandamano wapi? Tutafanya maandamano Afrika mzima. Uganda tutafanya maandamano, Addis Ababa tutafanya maandamano, Gabon tutafanya maandamano. Na tunaamini kuwa Raila Odinga hatoibiwa. Huku Kenya ndo kuna wizi, lakini kule juu hakuna wizi. Asanteni.